Kuanzisha shura ya maimamu. Mimi sijaanzisha shura ya maimamu. Maimamu wenzangu wengi wamo msikitini. Baada ya kuwa uongozi wa mtaa umekamilika, tulijikusanya kama viongozi kujipa semina elekezi. Katika semina hiyo, miongoni mwa wageni walioalikwa ni pamoja na shekhe wa mkoa ambaye aliitwa kama mgeni rasmi kuja kufungua semina ile. Yeye katika hotuba yake alishauri, ninaomba viongozi nyinyi wa mtaa kuanzia maimamu, tungeanzisha utaratibu wa kujidhibiti katika chombo ndani ya BAKWATA, lakini tujidhibiti katika chombo kitakachokuwa ni umoja wa maimamu. Na yeye akapendekeza hadidu rejea ambazo maimamu wote tuishi katika maisha hayo, na akatoa fursa viongozi wakakae wapitie na kuboresha kikae kama kijikitabu cha mwongozo ambacho ni hichi hapa. Maimamu wote wanacho kitabu hichi. Kitabu hichi ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mwongozo wa maimamu. Sasa kama tulijiita shura na BAKWATA haina shura, na yeye ndio alikuja kufungua na kupendekeza hayo, aliyoanzisha ni huyu alisimamia utaratibu wa utekelezaji au yule aliyotoa hoja?
Aliyetoa hoja.
Na
Aliyetoa hoja.
leo hii imekuwa ni kashfa kwangu kwa kujikweza. Mufti aliposikia akaja akanionya, sijui ni kikao gani mahala gani aliponionya juu ya jambo hili. Ndugu zangu, kwa mujibu wa hali tuliyofikia sasa, kuna baadhi ya mambo ambayo leo hii ni itabidi niyazungumze, na baada ya kuyazungumza kila Muislamu atatoka na uelewa mzuri. Msipotoshwe katika dini, waache wenye upotovu waendeleze upotovu wao, na Mungu atawalipa kwa hayo wanayofanya.
Amin.
Nimeitwa mimi ni mtovu wa adabu sana, nasemwa mbele za watu msikitini siku ya Ijumaa kwa jina, hana adabu, anawadharau mashehe, na sababu akaizungumza, tulimwita ili tuweze kuzungumza naye, akagomea kuzima simu yake. Labda nieleze kwa sababu kilizungumzwa kinafahamika, utovu wangu wa nidhamu. Niliandikiwa barua nikaletewa na katibu wangu, nimeitwa kwenye baraza la mashehe la mkoa, barua iliyoandikwa na kusainiwa na shekhe wa mkoa. Nimekwenda kwenye kikao kile, kukawa kuna kikao, wakawepo mashehe wawili kutoka Kahama, Sheikh Manyangali na Sheikh Damka, Sheikh Alfani kutoka Kishapu na shekhe wa wilaya Sheikh Sudi, na yeye pamoja na mimi. Wakati tukijiandaa na kikao hicho, kabla hakijaanza, tahadhari zikaanza. Kikao chetu hichi ni kikao cha nyeti sana, na Mtume anasema istainu ala injahi alhawaiji bilkitmani. Kwa hiyo ninaomba katika kikao chetu, kikao hichi kutokana na unyeti wake inatakiwa kiwe siri, kwa sababu siku hizi kuna mtindo watu wanarekodi rekodi ovyo, alafu tunarushwa kwenye mitandao. Baada ya hapo bii yake ikaja, tunaomba tumteue mmoja kati ya mashehe awe katibu wa kikao hicho. Nikauliza kama ni kikao cha kijamaa au kikao cha kikatiba, kwa nini katibu wa mkoa ambaye ndio kwa mujibu wa katiba ndio katibu wa vikao vyote kwa ngazi ya mkoa, na yeye yupo asiwepo, na huyu shekhe akae kama mjumbe achangie hoja? Pakatokea mafuhumu tofauti ya kikatiba, mpaka zikapigwa simu kuulizia mwongozo, mwongozo ukaeleweka. Ikaonekana hoja yangu ya kudai katibu awepo Ni hoja ya msingi na mashekhe wabakie kama wajumbe kuchangia hoja. Likabakia swala la kuzima simu. Ninaambiwa kwamba kila mmoja azime simu yake na iwasilishe hapa, halafu sekretari aje azichukue akae nazo huko mpaka kikao kitapokwisha, ndio kila mmoja akachukue simu yake, kwa sababu eti ndio utaratibu wa vikao. Nikasema utaratibu wa vikao, hata mimi nahudhuria kwenye vikao, ili kuepusha mzozo wa simu katika vikao. Ni kama tunavyoambiana kwenye nini, kwenye swala, mwenye simu yake azime au aiweke kwenye nini, kwenye silent. Ndio utaratibu wa vikao vyote. Leo hii nakuja naambiwa siku hiyo kwamba mimi nimeshaingia Ikulu karibu zaidi ya mara 50. Ukifika pale getini unasachiwa, unanyang'anywa simu. Ikulu sio ofisini. Leo hii mjumbe aje katika ofisi yangu mimi ya mtaa, alafu nikwambie zima simu yako, kuna nini cha ajabu pale? Nikaeleza kama hoja ni kuficha siri, mimi sina sifa ya ukiziwi, ninasikia na mmenigawia kitabu hapa na kalamu, ninanukuu hoja zote zinazozungumzwa hapa. Kama ni siri kwa mujibu wa kitabu changu na masikio yangu, siwezi kuitoa. Siwezi kukabidhi mimi simu yangu kwa maslahi yangu yenye mambo muhimu nimpe mtu ambaye sijui itakuwa na usalama gani. Hilo jambo siwezi. Kama huwezi maana ondoka. Nikasema nashukuru, nikaondoka. Maana nisema kama sharti la kikao hichi ni kwamba hakiendelei mpaka mimi niwasilishe simu, basi simu yangu siitoi. Mimi nina majukumu yangu binafsi, nina majukumu ya kifamilia, nipigiwe simu kama kuna dharura nisiipokee eti nimeizima kwa sababu ya nini? Ya kikao. Hilo mimi nilikataa. Ndio huo utovu wangu wa nidhamu unazungumzwa kona yote ya Shinyanga hii. Sasa kwa hali kama hiyo, na haya yanaendelea katika mji wetu, ni mambo ambayo yanakwenda kwa utashi wa watu, kwa utashi wa mtu, na si kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ibara ya 10, katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ibara ya 10 inapozungumzia utaratibu wa muundo wa uongozi, inasema kwamba misikiti itafanya kazi za uongozi chini ya ngazi ya nini? Ya mtaa, na ngazi ya mtaa itafanya kazi ya uongozi chini ya wilaya, na ngazi ya wilaya itafanya kazi ya uongozi chini ya mkoa, na mkoa unafanya kazi chini ya nini? Ya taifa. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote kikatiba la kitaifa limeidhinishwa huko makao makuu, kituo cha kwanza kikuu ni wapi? Ni mkoani. Na mkoa sio mtekelezaji. Mkoa ana wa chini yake ambaye ni nini? Ni wilaya mbalimbali, wanashusha maelekezo yale katika ngazi ya nini? Ya wilaya. Na wilaya sio watendaji. Wilaya nao wanakaa wanashusha mitaani, na mitaa sio watendaji, wanashusha wapi? Misikitini palipo na waumini. Mtaa hauna waumini. Kwa mujibu wa katiba yetu ya BAKWATA, ngazi ya mtaa haizidi watu 20. Mtaa mzima uongozi hauzidi watu wangapi? 20. Na wilaya kadhalika na mkoa kadhalika hawazidi watu 20. Lakini msikitini, imamu wa msikiti ana wajumbe 10 na ana mkutano mkuu wa Waislamu wote. Kwa hiyo mimi wa mtaa sina mamlaka ya kuweza kulazimisha kitu ambacho hakiendi kwa mfumo wa nini? Wa kikatiba. Hata kiakili, wengi hapa ni watu tunaishi katika mazingira ya kisiasa, watumishi wa serikali. Ni namna gani hupatikana mikoa mipya na wilaya mpya? Ni rahisi tu na baraza la mawaziri wanaamua tu kwamba tuteue sehemu fulani iwe ni mkoa.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Huo utaratibu ni huo.
Hamna.
Watu wanakaa wilaya yetu hii.